Wakazi wa Kibele na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar University ZU wameiomba jumuiya ya Al Wadood kuwaongezea bajeti ya futari ili iweze kuendana na mahitaji ya idadi ya watu wanaoitegemea futari hiyo. Mwandishi wetu Salim Chibala anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Wakizungumza na Tifu TV, baadhi ya wanafunzi na wakazi hao wakati wakitoa shukrani zao kwa jumuiya hiyo mara baada ya kupatiwa msaada wa futari kwa ajili ya siku 15 za mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wamesema kwa mujibu wa wanafunzi walioko chuoni kwa sasa ni wengi kutokana na kuwa na kipindi cha mitihani, hivyo wameomba kuongezewa bajeti ili kuweza kunufaika wanafunzi wote na sadaka hiyo ya futari.
Kama kuna uwezekano kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kutuletea kwa wingi ili kuweza kupata hii sadaka.
Tukiangalia idadi ya wanafunzi ni wengi sana chuoni, na kipindi hichi ni kipindi cha mitihani kwa baadhi ya wanafunzi wa diploma, ni kipindi cha testi tayari, muda wa muhula wanaanza na kufanya testi. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi ambao wanakaa na wanabakia hostel ni wengi. Kwa hiyo tunaomba wahisani wetu watufikirie zaidi kwamba hichi kiwango kidogo kiongezeke, kutokana kwamba watu ni wengi na tunahitaji vingi, kwa sababu lengo ni kupata kila mtu apate ile sadaka ambayo imekusudiwa. Sio kwamba tunawaita watu tunakuja, lakini ile sadaka haipatikani vizuri. Kwa hiyo itakuwa si lengo halijatimia.
Naye msimamizi wa sadaka za Al Wadood Zanzibar, Sheikh Abdul Wahid Ahmed, amesema lengo la jumuiya ya Al Wadood ni kuwafutarisha wanafunzi na wakazi hao kwa kipindi cha mwezi mzima Ramadhan, ingawa kwa sasa bajeti yao hairuhusu kufutarisha kwa mwezi mzima.
Tumepanga iftari kwa muda wa mwezi mzima, lakini itategemea vile vile na mfuko wetu unasemaje na kamati itakavyoamua na kutokana na hali yenyewe, kwa sababu tumeangalia, ukitizama ukweli kwa mwezi mzima ni vigumu kutimiliza kutokana na kile tulichopewa, lakini pamoja na hayo tutajitahidi tupate kadiri ya siku zitakazowezekana ziwe nyingi zaidi katika mwezi wa Ramadhani.
Nikiripoti mimi ni Salum Chibala.